Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, ni kukaribisha wewe ambaye uko katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Magomeni, lakini mtazamaji wa Southern Tanzania Union Mission wa YouTube channel hiyo, tafadhali karibu sana uweze kuungana nasi katika vipindi vizuri vinavyokujia katika Sabato ya leo. Ikiwa ni Sabato nzuri kabisa tukiwa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, ikiwa ni mkutano mzuri, mkutano wa wachungaji pamoja na wazee wa kanisa. Mikutano hii ambayo inaletwa kwetu na viongozi wetu wa Union ambao ni wakurugenzi kutokea Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kipindi kizuri hewani ni kipindi cha uimbaji na tuko na kwaya mbalimbali hapa ambazo zimeweza kutufikia siku hii ya leo kutokea makanisa mbalimbali. Tunazo kwaya za watoto ambazo zitakuja kutubariki kwetu. Tunayo kwaya Tegeta, tunayo kwaya Mivumoni, kwaya watoto Galilaya na kwaya watoto Mzinga. Hizi zote zitakuja kwako mtazamaji kwa ajili ya kubarikiwa. Tafadhali ungana nasi hadi tamati. Langu jina Rehema Eli Joseph Mkolongo. Karibu ungana nasi hadi tamati.
Roho Mungu ninakuhitaji, ujaze moyo wangu, niongozwe na wema wako pekee, maishani mwangu nakuhitaji. Roho Mungu ninakuhitaji, ujaze moyo wangu, niongozwe na wema wako pekee, maishani mwangu nakuhitaji.
Roho wa Mungu, nakuhitaji, wewe pekee,
msaada wangu,
majaribuni,
wewe wewe pekee ngao yangu, najikinga kwako.
pekee, Roho wa Mungu, nakuhitaji, wewe pekee,
wewe pekee msaada wangu,
majaribuni, pekee,
wewe wewe pekee ngao yangu, najikinga kwako. Mara nyingi ninapojaribiwa, vishawishi vikinisonga, nikitaka kukatishwa tamaa, kwa uwezo wako napata nguvu. Mara nyingi ninapojaribiwa, vishawishi vikinisonga, nikitaka kukatishwa tamaa, kwa uwezo wako Bwana, ni wewe tu. Mikononi mwako napata faraja, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe Bwana muumbaji wangu, ni wewe, ni wewe Bwana kimbilio langu, ni wewe pekee Bwana. Mikononi mwako napata faraja, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mikononi mwako napata faraja, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Maisha yangu nayaleta kwako, sina mwingine kama wewe. Uhai wangu vyote nilivyo navyo ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Maisha yangu naleta kwako, sina mwingine kama wewe. Uhai wangu naleta kwako, sina mwingine kama wewe. Ni wewe Bwana muumbaji wangu, ni wewe, ni wewe Bwana kimbilio langu, ni wewe pekee Bwana. Mikononi mwako napata faraja, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mikononi mwako napata faraja, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe Bwana muumbaji wangu, ni wewe, ni wewe Bwana kimbilio langu, ni wewe pekee Bwana. Mikononi mwako napata
Tunaendelea kubarikiwa na kipindi hiki cha uimbaji kutoka kwa kwaya za watoto ambao kwa siku ya leo wamekuja kushiriki kwa pamoja katika uzinduzi wa chakula hiki cha kiroho ambacho kinakaa ndani ya begi letu la kanisani. Ni imani yangu mtazamaji umekuwa pamoja nasi na unaendelea kubarikiwa, na tunaelekea tamati katika kipindi hiki cha uimbaji. Ni imani yangu kwaya zote ambazo zimeimba hapa zimekubariki. Na hivyo baada ya kwaya hii tutakuwa na kipindi kingine cha maombi. Nikualike uendelee kubaki hapo ukishiriki nasi baraka za mchana wa leo. Niwashukuru sana walimu wote ambao kwa pamoja mmeshiriki katika maandalizi ya kufanikisha uzinduzi huu wa begi langu la kanisani, lakini pia makanisa yote, wazee wa kanisa ambao mlikuja kushuhudia tukio hili kubwa, viongozi wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania pamoja na wakurugenzi, tunawashukuru sana. Bwana wabariki. Na wazee wa kanisa pamoja na wazazi, naamini sasa tunaondoka tukienda kutekeleza yale yote ambayo yamekuwa mwongozo kwetu. Baada ya kwaya hii tutapata huduma nzuri ya maombi kutoka kwa wanawake. Basi tuendelee kubarikiwa sana katika matangazo ya mchana wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa na programu za uimbaji kutoka kwa watoto wetu? Hebu tupunge mikono jamani. Amina. Basi watoto wetu mbarikiwe sana kwa programu hizi nzuri za uimbaji, na hawa ndio wanatuhitimishia uimbaji katika mchana wa leo. Kama nilivyowaambia kwamba hawa wanatupeleka katika kipindi kingine cha maombi. Leo tumefungamana idara ya huduma za watoto pamoja na idara ya huduma za wanawake katika siku maalum ya maombi ya kiulimwengu. Na hivyo vijana wetu wanapoendelea kutoka hapa, niendelee kuwashukuru pia wazazi kwa ushirikiano mzuri. Naamini wale ambao leo hatukufanikiwa kuwa tumewaandalia watoto mabegi yetu ya kanisani, basi baada ya leo tutaenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kila mtoto anapata begi lake lililosheheni vitu muhimu vinne au vitano: Biblia yake, lesoni, kitabu cha nyimbo, daftari la kuandikia pamoja na bahasha ya matoleo ya zaka na sadaka. Kwa kuhitimisha kipindi hiki, ninamwalika Madam Marieta Kesi atatufungia kwa ombi. Na mimi ambaye nimehitimisha programu hii ya uimbaji naitwa Spora Mseli Molontalima, mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto na wanawake kutoka Conference ya SEC Kusini Mashariki mwa Tanzania.
Basi tusimame tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante kwa nafasi hii ya mchana ambayo umetuleta wana wako wa kike na wa kiume ili kusikia tena sauti yako, lakini pia kumimina mioyo yetu mbele zako. Tunakusihi ukasikie maombi yetu na ukatujibu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Anayesimamia programu mchana wa leo anaitwa Madam Neema Tuvako, mgeni wetu kutoka kule ETC, ndiye atakayesimamia programu ya mchana wa leo. Karibuni sana katika huduma ya maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za mchana. Tupunge mkono kama mnanisikia. Maombi yetu yalipaswa yachukue dakika nyingi zaidi, lakini kwa sababu ya program tulizonazo tutaomba tufanye kwa ushirikiano. Tutakuwa na wing hii huku, tukae pamoja karibu kwa sababu tunaingia kwenye maombi. Na wing hii hapa tukae pamoja kwa karibu, na hawa watakuwa sehemu ya tatu, wale ya nne. Kwa hiyo hapa tutawaita A, hapa tutaita B, hapa tutaita C, na kule mwisho tutaita D. A tunyanyue mkono juu. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na A, mwe karibu. B, amina. C, amina. D, amina. Semina yetu mchana wa leo ambayo itaambatana na maombi inahusu kuomba kwa majina ya Mungu. Tuombe. Baba, tunahitaji kujifunza namna ya kuomba kwa majina yako. Tufundishe, sikia maombi yetu katika jina lako Yesu. Amen. Itakuwa vizuri kama kila mtu atakuwa na karatasi na kalamu na utaandika vitu fulani vya kukusaidia. Katika mahubiri ya asubuhi ya leo tuliona kuwa mwanamke Mkanaani alitumia majina muhimu. Alitumia jina gani? Aha. Alitumia jina Bwana. Halafu akasema tena mwana wa nani? Wa Daudi. Hiyo inapatikana katika Mathayo 15 fungu la 20. Kwa nini aliita Bwana? Kwa nini aliita mwana wa Daudi? Huenda alitambua mamlaka yake Bwana ya kiumasihi. Lakini pia katika kisa cha watoto ambacho walihadithiwa kule kwenye darasa lao, tuliona kuna jina la Musa. Musa anapewa jina na Mungu. Hili jina anapewa awaambie Waisraeli. Na anapoambiwa Musa anauliza, niwaambie ni nani? Alimwambia awaambieje? Mimi ndimi. Yaani wajue kwamba yeye ni nani. Lakini moja ya mambo yanayopendeza katika kusoma Biblia ni pamoja na kujua maana ya majina, lakini na maana ya mahali. Kwa mfano katika Biblia kuna jina linaitwa Bethlehem. Hebu tuseme wote Bethlehem.
Bethlehem maana yake ni nyumba ya mkate. Halo? Lakini wakati wa Ruth, ukisoma Ruth 1 fungu la kwanza, mwandishi anakejeli kidogo hili jina kwa sababu katika Bethlehem hapakuwa na nini? Na mkate. Na hivyo basi ni tunaposoma majina ya Mungu ni zaidi ya jina. Amina. Linaposomwa na kuandikwa katika maandiko linamaanisha mengi zaidi ya kusema tu kwamba ni mtu gani, ni wa aina gani. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu linamaanisha tabia yake. Ya kwanza inamaanisha nini? Jamani, tuseme wote tabia ya nini? Tabia yake. La pili, jina la Mungu linamaanisha haki yake. Tuseme wote. Ya tatu, jina la Mungu linamaanisha sifa zake. Tuseme wote. Na la nne, nafsi yake. Sasa niwageukie. Hebu tusome jina la Mungu katika maandiko.
Katika Danieli 2 mstari wa 20, jina la Mungu lihimidiwe milele na milele, hekima na uweza ni zako.
Kumbukumbu la Torati 18 aya ya 7 inasema anaweza kuhudumu kwa jina la Bwana Mungu wake kama Walawi wenzake wote watamtumikia huko mbele za Bwana. Amina.
Katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 17 fungu la 45 linasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliyewatukana.
Katika Zaburi ya 48 mstari wa 10 neno linasema, kama jina lako e Mungu, sifa zako hata miisho ya dunia, mkono wako wa kuume umejaa haki.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yohana 1:12.
Asante. Kitabu cha Mathayo 6 aya ya 9 na 10 inasema hivi: na hatimaye basi hivi ndivyo mnavyopaswa kuomba: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme wake uje, mapenzi yake yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Asante.
Jina lako, jina lake, jina lipi? Jina la Mungu. Mungu ana majina mengi tofauti tofauti yanayomtambulisha, majina ambayo yanaonyesha sehemu mbalimbali za tabia yake, agano lake, ahadi yake ya kutunza kila kitu muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Sasa utamgeukia jirani yako, muulize jina lake nani na lina maana gani. Muangalie, umuulize jina au hana jina, anasemaje? Hajui maana ya jina lake? Anaijua kweli? Anasema waliniitaga tu. Basi wakati mnaendelea, hawa walioko hapa mbele watawakilisha maana ya majina mawili. Karibu, tuambie mwenzako amekwambia jina lake nani?
Mimi naitwa Marieta, maana yake ni aliyeheshimiwa, aliyekubalika, aliye mwenye machungu lakini aliyependwa na mkarimu. Kwa hiyo Marieta ni mwanamke mkarimu.
Amen. Mimi nimemuuliza rafiki yangu hapa Rebeka, na yeye atatuambia maana ya jina lake ni nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Rebeka, maana ya kwanza ni aliyeaminiwa.
Amen.
Mimi jina langu naitwa Wakuru, maana yake mtu mkubwa.
Unaona kazi ya majina hiyo. Haya, mwenzako amekwambiaje hapo? Hajui maana ya jina. Jina ni lazima liwe na maana, lakini zaidi jina la Mungu wetu. Iwe ni mimi niko, ina maana yake. Iwe mwenye uwezo wote, ina maana yake. Hebu fikiria, anaposema mimi ndimi, inakuletea maana gani? Yaani Mungu anapojitambulisha kwa jina la kusema mimi niko, mimi ndimi, inakuletea maana gani? Hebu tafakari kidogo. Unajua hili ni jina kamili. Anaposema mimi ndimi, unataka useme, umuulize wewe ndio nani? Huyo ndiye yeye. Inaisha hapo, mimi ndimi, hakuna kama huyo. Haleluya! Na Musa alipokutana na Mungu kwa kweli akauliza, niwaambie ni nani? Aliambiwaje? Waambie mimi niko. Huyo mkuu. Hii ina maana huyu niko alikuwepo. Yaani anaposema niko, alifanya nini? Alikuwepo na yupo sasa. Halafu atakuwepo pamoja nasi siku zote kule mbele. Inakupa faraja gani? Tafakari utakapoenda kuomba kwa kutumia jina la mimi niko, utaombaje? Ni imani kiasi gani utaipata? Imani yako itakuwa kiasi gani kwamba huyu ninayemwomba ndiye yule, na utakumbuka matendo makuu yote aliyotenda na wana Israeli, ndiye huyo unayemwomba leo. Hivyo basi, kwa muda huu ninatamani kwamba vile vikundi vyetu tugawanyike, tutaenda kuomba na wakurugenzi wetu wataenda. A ni pale, B ni pale. Kwa hiyo wa A, mkurugenzi naomba uende pale, B na kuomba ushuke pale, C, na hivyo wale watu wasogee ili muweze kumsikia, kwa sababu tunaingia kwenye maombi. C na D, tukae mkao wa maombi. Watatuongoza kwa majina ya Mungu kadhaa, na kila jina akishasoma mtaomba pamoja kwa hilo jina na tafakari, na hiyo itachukua dakika 7 tu. Kwa hiyo tuingie kwenye maombi. Ona namna utakavyojumuisha jina hilo kwenye maombi yako, kama ni maombi ya sifa, kama ni ombi la kushukuru, toba na msamaha. Madam Spora, ungeenda kwa wale pale chini, wale kushoto ya barabara ile kushoto. Kundi A tuna jina mimi niko, jina lingine mwenye uwezo wote, jina lingine muumba mwenye nguvu. Kwa hiyo mtaomba kupitia hayo majina: mimi niko, mwenye uwezo wote, muumba mwenye nguvu. Hayo ni majina. Kundi B, Mungu pendo. Jina la Mungu anaitwa Mungu pendo. Jina lingine anaitwa Mungu Baba. Jina lingine anaitwa Bwana anayeponya. Mungu pendo, Mungu Baba, Bwana anayeponya. Tutaomba kwa majina hayo. Kundi C, Roho wa ukweli, Mola ambaye huruzuku. Jina lingine mtakatifu. Jina lingine mwenye kujua yote.
Kundi C. Kundi D, msipokaa pamoja hamtaweza kuomba pamoja. Kundi D kuna majina haya: Bwana Mwalimu, jina lingine yuko kila mahali, jina lingine Mwenyezi Mungu, jina lingine wa kwanza na wa mwisho, kiongozi atawaongoza. Karibuni kwa washa na maombi. Dakika 7.
Hilo jina linatuambia nini sisi kama Waadventista Sabato leo? Linataka tufanyeje? Tukiomba tuombeje kwa hilo jina? Haya, nipate kwanza mwakilishi mmoja atakayesema kwa ajili ya hili kundi. Asante mzee Msiba, umechaguliwa. Amen. Asante sana. Bwana akubariki. Wanawake wamekubariki. Asante baba. Sasa marafiki zangu, hebu tupeni kusoma. Inamisha uso wako tuombe, alafu tutasoma kwa sauti. Baba wa mbinguni, ni group A, tunataka kuomba kupitia jina lako, lakini tufundishe sasa kwa dakika hizi chache tulizopewa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kwa sababu tuko wengi, atasoma mmoja, nyinyi mtakuwa mnafuatilia, si ndio? Mnamchagua nani mwenye sauti ka kusoma? Kwa haraka. Kale kadada kalisoma vizuri leo. Safi sana. Ila kananyonyesha. Yes, dada mzuri wewe simama usome kwa sauti. Simama kabisa dada yangu. Wote kwa sababu tuna karatasi nzuri tufuatilia, si ndio? Alafu tutaruhusu kuchangia. Karibu dada mzuri.